Mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe yale ambayo yametufikia katika meza yetu ya habari. Taharuki imeweza kutanda katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr katika kaunti ya Narok, ambapo uchaguzi mdogo unatarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi hapo kesho. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC imeweza kuvamia wapiga kura wote katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr. Kivipi? Hayo ndio nitakueleza. Unapotazama hewani, huyo ambaye yuko kwa picha ni mwenyekiti wa IEBC Ethekon, huku wakisema hivi: IEBC bans photography and video recording inside polling booths. Offenders to face up to 1 million fine or up to 3 years in jail or both. Sasa tume ya IEBC imevamia wapiga kura kwa kusema ya kwamba yeyote ambaye ataonekana na simu akipiga picha wakati unaenda kupiga kura huko ndani utatozwa faini ya shilingi milioni 1 ama ufungwe miaka 3 ama zote kwa pamoja. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na kuwasha kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Without wasting your time, back to our analysis. IEBC mbona imeamua kurusha makombora ya kuvamia wapiga kura katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr? Hayo ndio nataka sasa tuchanganue moja kwa moja. Na katika chaguzi zilizopita, mimi nimepiga kura zaidi ya mara ngapi? 2013, 17, 22. Sasa nimepiga kura mara tatu na nimekuwa nikiruhusiwa kuingia na simu kule penye tunapigia kura. Najua kuna box ingine inatayarishwa inasimamishwa pale, lakini sasa wamefutilia mbali. Ukionekana na simu kupiga kura ukiwa penye unapiga kura, ukipiga picha utakiona cha mtamakuni. Kwa nini IEBC imefutilia mbali upigaji wa picha ama kurekod kanda njia ya video wakati unapopiga kura ama mule ndani penye kura zinapigwa watu wakipanga foleni? Number one, vote buying factor. Najua kuna ununuzi wa kura ambao unadaiwa kufanyika wakati wa uchaguzi wowote ule. Sasa uchaguzi mdogo utafanyika katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr hapo kesho siku ya Alhamisi tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka huu 2026. Sasa IEBC ni njia moja inatafuta ni kivipi wanaweza kupunguza makali ya ununuzi wa kura. Unajua kuna baadhi ya wanasiasa ambao watakita mizizi pale, wanakuambia enda upige kura. Ukipiga kura, piga picha ukuje, nitakupea kitu kidogo unaenda kumumunya. Hii sasa ni njia moja ya kuzuia watu kununuliwa. Sasa ukienda kupiga kura, huwezi kuruhusiwa kupiga picha, huwezi kuruhusiwa kurekod kura yako. Lakini kuna swali ambalo najiuliza, wala ambao ni waandishi wa habari kama sisi sasa, tukifika pale katika kituo cha upigaji wa kura, huwa tunachukua picha.
Huwa tunachukua kanda kwa njia ya video kuonyesha hali halisi, kuonyesha kama kulikuwa na watu wengi wamepanga foleni kupiga kura ama watu waliweza kususia kupiga kura. Sielewi ni kivipi wanaenda kutreat waandishi wa habari ambao baadaye wataonyesha kama watu waliweza kujitokeza ama hawakujitokeza kupiga kura. Sasa hakuzungumzia kwa undani waandishi wa habari watafanya nini. Namba 2, kwa nini IEBC imeamua kufutilia mbali upigaji wa picha na rekodi? Evidence deletion, yaani ufutaji wa ushahidi. Najua kura ni mchezo mchafu. Kuna yule atasema sisi ndio tulipiga picha, mwenye alichukua hizi kura vile tuliona sio mwingine ila tu ni huyu, lakini mkaenda kujumulisha matokeo mahali fulani mkasema huyu ndiye ameshinda. Sasa tuko na ushahidi wa kuonyesha huyu ambaye tulipangia foleni ndiye aliweza kuchaguliwa, na yule ambaye mnatangaza kwamba ameshinda sio yeye. Kwa hivyo ni kuondoa ushahidi huo ili usije ukatumika dhidi ya yule ambaye atasema ya kwamba ndiye aliweza kushinda kura. Kwa sababu gani? Kinyang'anyiro kikubwa kipo kati ya chama cha UDA na chama cha Rigathi Gachagua DCP. UDA, yule ambaye anaenda kung'ang'ania kiti hiki sio mwingine ila tu ni David Keter ambaye anawania kiti hicho kupitia chama tawala cha Rais William Ruto UDA. DCP, chama cha Rigathi Gachagua, Vincent Rotich ndiye anaenda kuwania akitumia nafasi ya chama cha DCP. Kinyang'anyiro hiki ni kikubwa. Vumbi itaonekana kati ya vyama hizi viwili. Tuone ni nani yuna ubabe wa kisiasa katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr. Mumeona wakichapa kampeni hata usiku, akina mama wakisema DCP hapa na pale, wengine wakiweka bag ama begi zile za kubeba bidhaa mbalimbali kwa kichwa za green kuonyesha kala ya Rigathi Gachagua. Na UDA inaendelea mrengo huu mwingine ama upande huu mwingine. Sasa tunaenda kuona kati ya Rigathi Gachagua na Rais William Ruto nani amekita mizizi ya kisiasa katika eneo bunge lile la Emurua Dikirr, na tutakuwa papa hapa kuwatangazia matokeo rasmi siku ya Alhamisi jioni ama usiku. Lazima matokeo hayo tutatangaza. Natoa ahadi. What do you think? Je, unaunga mkono IEBC kufutilia mbali upigaji wa picha na kanda katika vituo za upigaji wa kura? Unaunga mkono ndio au la? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutana katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye-bye.